Kama utakuwa unakumbuka vizuri, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusishwa kufukuzwa kazi kwa muda mchache baada ya kufanya kazi ni kocha wa Yanga Romain Folz. Huyu kocha alijiunga na Yanga Julai 26, 2025 akitoka Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambako kule alikuwa kama kocha msaidizi. So mara baada ya kurejea kuwasili nchini na kuanza kufanya kazi na Yanga, baada ya michezo kadhaa Yanga wakawa kama hawaridhishwi na kwa kuna maneno ya hapa na pale, kiasi kwamba katika mechi yao walitoka sare dhidi ya Mbeya City kule kuna kelele za mashabiki ziliibuka za kutaka achie ngazi. Baadaye kuna taarifa zikaripotiwa kwamba Yanga wako tayari kumfuta kazi, lakini wakiwaza kwamba wanahitaji wamlipe fidia ambayo inahitaji inaweza kafikia milioni 600, wanasita kufanya maamuzi yao kwa sababu ni hasara kwa kiwango kikubwa. Hivyo wakawa wanamkonvinsi kocha mwenyewe aombe kujiuzuru, kitu ambacho kocha aliweka msimamo akasema yeye kujiuzuru hawezi. Kama wanataka wavunje mkataba, wafuate taratibu za kuvunja mkataba zinatakaje, na akitaka kuvunja mkataba atafuata taratibu kama ambavyo zimo ndani ya mkataba. Mchambuzi wa soka Farhan Kiamu, yeye ni miongoni mwa watu ambao Septemba 30 aliandika maneno ambayo yanaashiria kwamba kubaliana na ukocha. Aliandika, mimi mpira sijakutana nao barabarani na huwa sisemi nisichojua, nasema nachojua. Sihitaji mechi nyingi kumfahamu mwalimu wa mpira. Natokea Kilombero, shughuli yetu ni kilimo na mpira. Ukishaanza sare inafuata na kufungwa, ndio kanuni ya timu ikitwanga vibaya, yani kucheza vibaya kuna madhara makubwa sana, watu wanajitahidi kutoelewa. Jana baada ya kocha kufukuzwa akaandika, niliwaambia hii Septemba 30, 2025, yani kuna kanuni ya timu zinazocheza vibaya lazima zile vichapo na huo mfululizo. Nachoka sana baba yenu Clemence Mwandambo Junior. Hayo ndio maneno ya Farhan Kiamu akikumbusha kwamba aliwaambia kwamba humu hakuna mwalimu. Hapa ni TV Sports Update. Naitwa Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.